Nilisema hapo awali kwamba jambo hili tunaloliendesha tangu tulipoanza mchakato huu hapo awali ni mchakato tu. Kwa hiyo si kuongoza kwa kura kwa mwanachama yeyote sio ndio kibali cha yeye kuwa mteule kwenye mchakato wa mwisho ambao umehitimishwa juzi. Na sisi tumefanya hivyo kwenye level za mkoa. Kwa hiyo hoja ya wajumbe sio kwamba wanakuwa ignored katika yale ambayo watakuwa wamefanya, aidha wamempa mtu nafasi ya kwanza, wamempa nafasi ya pili na hata ya tatu, ya nne. Ndio maana tulisema huu ni mchakato, na katika kutafuta mwakilishi Chama cha Mapinduzi hakiangalii kigezo kimoja cha ushindi wa kura za maoni ambazo mtu atakuwa amepata kwenye mchakato wa ndani, bali kinaangalia vigezo vingi. Naomba wenzangu, wanachama wenzangu wakubali na waendelee kuamini kwamba mchakato ulivyoendeshwa umeendeshwa vizuri sana na kuzingatia mahitaji na matakwa. Na hilo tuliwapasha wanachama wote, viongozi wote, wajumbe wote walipokuwa wakifanya michakato hii ya kupiga kura za maoni, tuliwaambia na wagombea wote kabla hatujakwenda kwenye kura za maoni, tuliwapasha habari kwamba huu ni mchakato tu. Ukiongoza kura za maoni tutaendelea na vikao. Kwa hiyo vigezo vingi vimetazamwa kwa mwanachama mmoja mmoja, na nina hakika katika mkoa wetu wa Tabora vigezo vyote vimezingatiwa na chama chetu tutakwenda kushinda kwa kishindo juu ya namna ambavyo chama kimetuletea wagombea walio smart ambao hawana shida na kwa hakika watatusaidia chama chetu kufanya vizuri zaidi. Jambo hili lililofanyika aidha lililotokea katika chama chetu sio leo ndio linaanza kutokea, limetokea miaka kadhaa tangu chama chetu kimeanza. Kwa hiyo niwaombe wanachama waendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa na umoja ule ule ambao tuliokuwa nao tangu awali. Niwaambieni tu, na wao wana CCM wanajua kwamba jambo hili ulikuwa ni mchakato tu. Kwa hiyo yoyote kati yao atakuja, na kwa desturi yetu labda kama mtu awe sio mwana CCM kindakindaki, lakini kama ni mwana CCM, haya hayaanzi leo, yameanza miaka mingi na tumepata viongozi wa namna hiyo, anachukuliwa mtu wa nne na chama chetu kinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata katika hili hakuna mgawanyiko, na niwaombe viongozi na wanachama wote tuendelee kuwa na umoja, na hapa tunakwenda kushindanisha chama chetu na vyama vingine, hatukwendi kushindanisha mtu na mtu ndani ya chama. Kwa hiyo ninachokiamini na nitumie wasaa huu kuwaomba wana CCM wote tuendelee kuwa watulivu. Chama chetu ni chama ambacho kina maadili, chama chetu ni chama ambacho kiko vizuri, na niwaambieni kwamba sisi tuna utaratibu wetu wa kuishi na haya tutakwenda kuyafanya, lakini ninachokiamini hakutakuwa na mpasuko wote na Chama cha Mapinduzi kitafanya vizuri. Na mmewaona baadhi ya wagombea ambao waliongoza, lakini bahati mbaya hawakuteuliwa, wamejitokeza hadharani na wameomba watu wafuasi wao waendelee kuwaunga mkono viongozi ambao wameteuliwa. Na huo ndio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, na ninaamini wana CCM wenzangu ambao kweli tunaishi chini ya misingi ya chama chetu tutaendelea kuuenzi na mwisho wa siku chama chetu kitafanya vizuri.